Kwa majina mimi naitwa Joseph Karisa Mwarandu. Mimi ni mwanzilishi wa shirika la Malindi District Cultural Association. Tumeanzisha hilo shirika mwaka wa 2003 na hasa tunataka kuangazia kuhusu dini ya jadi, African Traditional Religion. Nitaanza kwa kusema kwamba kabla wenzetu hawajafika katika bara la Africa na hasa Kenya na hapa ambapo tunakaa, jamii ya Kimijikenda ilikuwa hapa na ilikuwa inaabudu Mungu. Na Mungu waliokuwa wakiabudu ni yule yule Mungu mmoja ambaye anaabudiwa na mashirika yote ya dini, yani madhehebu yote ya dini. Na walipokuja wazungu ama Waarabu kuanzisha dini hapa, hawakuleta jina Mungu hapa. Maana Wagiriama Mijikenda wanaita Mungu Mulungu. Kwa hivyo ni jina ambalo ni la jadi kabisa na halikuja na wageni. Kwa hivyo utakuta kwamba katika maisha yetu sisi wa Mijikenda tuna sehemu tatu ambazo zinatuongoza katika maisha yetu. Tunaongozwa na hili kundi linaitwa Gohu, ambao Gohu wanafanya majukumu mawili katika jamii yetu. Kwanza wao ndio ambao ni viongozi wa dini na ndio wanaendesha sala katika jamii yetu ya Kimijikenda. Na wao pia wanafanya kazi ya kutunga sheria katika jamii ya Kimijikenda. Kwa hivyo sheria zote zilizokuwa tukizitumia kabla mzungu hajaja ama Mwarabu hajaja hapa zilikuwa zinatungwa na hili kundi la Gohu. Gohu wana majukumu hayo mawili. Alafu liko kundi lingine linaitwa Vaya. Hii Vaya kazi yao sana kubwa ni kwamba wanatekeleza zile sheria ambazo zinatungwa na Gohu. Na katika mila yetu anaweza kuwa Gohu pia anaweza kuwa Vaya kwa wakati mmoja. Na zile sheria ambazo zimetungwa na zikiwa zinaleta mafarakano baina ya mtu na mtu ama jamii na mtu, basi wanaenda kwa kambi. Ile kambi ndio ambayo inatatua mizozo ambayo imeibuka katika jamii. Yaani kwa ufupi kabisa tukitumia labda lugha ya Kimombo ni kwamba hawa Gohu wanakuwa legislators, watunzi wa sheria, na wanakuwa pia clergy, yani kama mapasta wa dini ya jadi. Na wale wavaya wanakuwa ni executive, wale ambao wanaona kwamba sheria zimetimia. Na wale wa kambi basi wanakaa katika nyanja ya kama mahakama. Kama watu wamekosana, wao ndio wanasikizishana na wanaona kwamba lile tatizo ambalo lilikuwa likileta mtafaruku limeisha. Sasa tukiangalia tendo la leo la Gohu ambalo walilitimiza leo, wametimiza tendo la kuomba, na maombi yale yanakuwa ni maombi ya jamii. Na utakuta kwamba wao ndio walioteuliwa na jamii kuwa wanaweza kufanya maombi. Na Gohu anapokufa anatengenezewa kigango. Kama mliona pale tulikwenda, kulikuwa kuna image tatu, moja ndefu, moja ya kadri na moja ya chini kabisa. Sasa ile ndefu inaitwa kigango, na kile kigango ni ishara ya Gohu ambaye amepita, ni ishara ya roho ya mtu ambaye alikuwa ni pasta lakini amepita. Na kwa nini tunaweka hiyo? Tunaweka hiyo kwa sababu tunaamini sisi wa Mijikenda kwamba maisha ya Mijikenda, familia yake ina sehemu tatu: wale wanaoishi, wale hawajazaliwa na wale wamekufa. Kwa hivyo tuna hiyo circle, huo mzunguko wa watu wa aina tatu. Ndio sababu unakuta kwamba Mijikenda kuweza Mwanamke akishashika mimba kwa Mijikenda, sheria hawezi kuitoa ile mimba kwa sababu ni kiumbe ambacho kimeingia katika familia ya jamii ya Kimijikenda. Kwa hivyo hauruhusiwi kabisa kutoa mimba. Kutoa mimba ni dhambi na ni is criminal. Inaadhibiwa kwa njia ambayo ni ya kisheria. Sasa utakuta kwamba wakifa wanatengenezewa hiyo inaitwa kigango. Na kigango ni nini? Kigango ni mti ambao ni mti kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni hardwood. Ni mti ambao ni mgumu na unakaa katika msitu, na wale ambao wanaruhusiwa kutengeneza iwe kigango ni katika wale ambao ni memba ama ni wanachama wa hiki chama cha Gohu. Sasa watakwenda watafute ule mti ambao ni mwafaka, na mara nyingine nakuwa ni mkone ama mwanga, ile miti mizito, ile miti ambayo ni migumu. Na wataenda huko, watakwenda kuhasa ule mti. Na kuhasa meaning kwa Kiingereza ni commission. Yani ile sherehe ilikuwa pale, wanaenda kuitimiza huko kwa msitu, na wana commission huo mti na wanaupa jina. Kwa mfano kama kile kigango kinachotengenezwa ni cha Mwarandu mfano, watasema we Mwarandu leo tunakuhasa na tunakutengenezea ishara yako na tutakuweka nyumbani. Sasa watafanya hivyo, wataukata ule mti, watautengeneza, watauchonga vizuri, wataweka marembo yale mlioyaona pale. Alafu kuna siku ya kuleta nyumbani. Siku ya kuleta nyumbani ile sadaka inaitwa sadaka ya kigango. Sasa katika hii sadaka ya kigango huwa magohu wote wanahudhuria, ambao wako karibu hata wa mbali wanahudhuria, na kile kigango kinachukuliwa kule msituni usiku, kinafika karibu na boma asubuhi alfajiri, kinawekwa pale na kinawekwa. Wanatengeneza sadaka. Kwanza kutakuwa na kuku, watachinja ule kuku, huo ndio mwanzo. Kisha baadaye kama kutakuwa na mbuzi ama ng'ombe ni mambo ingine, lakini kigango sana sana huwa wanatumia kuku. Wakisha kufanya hivyo, wanaweza kuadmit, yani wanaweza kuhasa magohu wapya. Hiyo ni siku mwafaka ya kuwaleta wanachama wengine wapya, na watakwenda nao msituni, watakwenda wawape sheria zao, na wakitoka hapo huwa nywele zao zimetengenezwa kiasi cha kwamba vile ni kama vile mawakili wanavovaa wig, hiyo nywele yao inatengenezwa kama wig. Wanatoka huko wanaletwa sasa katika jamii kutambulishwa kama ni magohu wapya. Maana sasa hiyo sherehe ni sherehe muhimu sana, kwa sababu jamii na marafiki wanakuja kuwapongeza. Watakuwa wamevaa ngamba, yani vibuyu vidogo vya kuwekea pombe, wamevaa kwa viuno vyao, na wale ambao ni marafiki na majirani wanaruhusiwa kuja kuchota hiyo pombe na kunywa, wanaita milita. Hiyo inaitwa sherehe ya milita, yani wanakunywa ile pombe. Alafu wataingia katika nyumba kama ile ambayo imefanyiwa maombi, wataingia mara tatu. Hapa nje kutakuwa na wale kundi la vaya wawili ama watatu watakaa mlangoni pale. Sasa wakiingia wakitoka, wakiingia wakitoka mpaka mara tatu, huwa lazima watoe kajama wawape ile familia ya vaya. Alafu wakisha huwa wamefunikwa nguo, wakati huo hatuwezi kuwaona. Wamefunikwa nguo gubigubi kabisa, huwezi kumuona. Lakini ile safari ya tatu wakienda huko msituni, wakirudi watakuwa wamefunguliwa sasa. Sasa wanaita kung'ara mung'aro. Kung'ara mung'aro, yani wanakuja, wanatoka nje, wanacheza, wanachezewa nyimbo na wanaimba, na yule kiongozi wao yuko mbele anawaongoza, wanaimba nyimbo na watu wanakunywa pombe, wanawapongeza. Baada ya kuwapongeza wanaenda kukaa pahali pao.
Hapa mtu ambaye si Gohu hawezi kufika hapo. Sasa watatengenezewa chakula chao, watakula, alafu wakimaliza kula chakula, na kile chakula hakipikwi na mama yoyote isipokuwa bibi ya Gohu peke yake, si mwanamke mwingine. Wanapikiwa na bibi zao, ndio watawapikia, watakula kile chakula. Lakini wakiwa wanashindikiza sasa, ni nafasi ya mwisho ya kuondoka katika ile tamasha, wataimba zile nyimbo ambazo mmesikia wakiimba pale.
Ae, Joseph Munyange, Joseph Munyange, ae, ae, Munyange, Jose.
Na wakisha kuimba hizo nyimbo, shughuli imeisha, wanaenda zao. Sasa Gohu alama yake ni nini? Mjo. Ili umjue kwamba huyu ni Gohu, mara atakuwa anavaa hii. Hii ndio msalaba wake. Kama ingekuwa ni kanisani, ni ule msalaba ambao mapasta huwa wanavaa. Inaitwa luvo. Hii inaitwa luvo. Na hii ina maana kubwa katika mila yetu ya Kimijikenda, kwa sababu huyu Gohu hawezi kupandishwa cheo cha upadri mpaka bibi yake akubali. Hawezi kupandishwa cheo cha upadri mpaka bibi yake akubali. Na ile atavishwa mpaka hapa, lakini haiwezi kuwekwa mpaka pale ilipofikia vile. Ni mpaka aende nyumbani na mama, wakati wa kitendo cha ndoa, yule mama ndiye anaweka mpaka inafika hapo. Bila hivyo haiwezekani. Na akipita hivyo inaweza hata ikadhuru maisha. Kwa hivyo ni kwamba katika hali ya uongozi wa dini ya kijadi yetu ya Kimijikenda, ni kwamba mama bibi ya Gohu anachukua sehemu kubwa sana katika uongozi wa dini, kwa sababu anaheshimika kama bibi ya kiongozi, na yeye pia tabia yake inataka iwe tabia ambayo ni mwafaka kabisa katika jamii. Na huyu mume japo amepewa cheo cha uongozi wa dini, bibi yake anamsimamia nyuma, maana bila bibi kumsimamia nyuma hawezi pata kile cheo. Sasa utakuta kwamba hiyo ndio mambo yalivyokuwa yakiendelea kutoka jadi, kwamba sisi tunaamini Mungu mmoja, yule ambaye madhehebu yote yanaamini, na tuna mpangilio maalum wa kufanya maombi, na katika yale maombi yako ya aina kama ile iliyofanywa pale ni maombi ya jamii, ambaye si Gohu hawezi kuomba yale. Lakini kuna maombi ambayo unaweza kuomba, mtu wa kawaida anaweza kuomba. Kwa mfano mimi, hata kama watoto wangu wanaenda safari, wanaenda shule, wanaenda kutafuta kazi asubuhi, naweza kuwabariki. Naweza kuwabariki na kata ya maji, na naweza kumwaga nikawapa baraka zangu. Ile inaruhusiwa. Bibi yangu pia anaweza kufanya hivyo, akawapa baraka watoto na wakaenda. Lakini ikifika kiasi cha kwamba ni maombi ya jamii, basi mpaka Gohu wahusike. Wakati fulani katika historia ya Magohu kulikuja kukawa na shida ya tuseme wakoloni walikuja wakafikiria kwamba Mgiriama serikali yake, maana tulikuwa na serikali yetu kabisa, serikali yetu ilikuwa imeshikiliwa na Magohu. Sasa siku moja kule Katangani, sehemu za Ganze, wakawaita Magohu kama 200 kwa sherehe. Walipofika pale wale Magohu wakawaua wote, cold blood, wakawaua wote. Sasa kutoka siku hiyo Magohu kuweza kwenda kutoa huduma nje inakuwa ngumu sana. Ndio unaona kila mji wa Mijikenda hasa Gohu, utaona kile kijumba tunaita kigojo kimejengwa katikati ya mji, ili pale ndio inakuwa kama temple yao ya kuomba. Inakuwa sasa swala imechukuliwa ikaletwa nyumbani. Na ndio umeona hata nilipokuwa naeleza kwamba kuna uhusiano wa wanaoishi, waliokufa na ambao hawajazaliwa kama familia, utakuta katika boma zetu kila kitu kinakuwa round circle. Tunaomba kwa circle, kama tunaomba, tunaomba kwa mduara. Kama tunakula, tunakula kwa mduara. Kama tunacheza, tunacheza kwa mduara. Kila kitu tunachofanya kinakuwa mduara, ili inaonyesha ile circle ya waliokufa, waliozaliwa, wanaoishi, ile circle. Ndio utakuta kwamba sisi Wamijikenda, sisi Wagiriama, kila kitu chetu ni cha umoja, circle. Na inaashiria kwamba tunaamini kuna maisha baada ya kifo. Kigango ni kimoja tu kwa mtu mmoja, hawezi kuwa na vigango viwili. Kwa mfano katika hili boma tukiwa tumeweka kigango cha gohu mmoja amekufa, basi hili boma tukiwa tunahama ama tunagura, huwa kile kigango hakichukuliwi, Kinawachwa pale pale. Kule tutakapokwenda tunachukua replica, yani mfano wa hicho tunaita kibao, kinakuwa kifupi, lakini kinatengenezwa kama kigango, lakini ni kifupi. Hicho tunaita kibao, ndio tunaweka pale. Na kama gohu, kwa sababu magohu wetu, mapadri wetu ama viongozi wetu wa dini ni watu wa kawaida na wanaoa, basi utakuta kwamba katika kile kigango ambacho kimewekwa pale ama kile kibao kiliwekwa pale, kuna vijiti viwili vitatu kutegemea na wale mabibi alikuwa ameoa. Na ule mti ambao tunatengenezea hiyo tunaita koma, ni mti wa mkone. Na watu wanafikiria Mijikenda Mgiriama anaabudu koma. Si kweli. Si kweli vipi? Si kweli kwa sababu ile koma ni departed soul, ni mtu aliyekufa na ameenda mbele ya Mungu. Sasa katika maombi yetu kama mlivyokuwa mkiwasikia, wanaomba kupitia wale departed souls kwamba babu fulani, babu yangu niombee kwa Mungu jambo hili liweze kutendeka. Lakini wageni walipokuja wakafikiria, kwa sababu ni vijiti, wakafikiria ile ni koma, ni kama tunaabudu idols. Mgiriama haabudu idols, anaabudu Mungu kupitia departed souls ambao ni familia. Ni kama hivi baba na mama. Ukitaka kuomba kitu kwa baba inakuwa rahisi kupitia kwa mama. Na hata ukifika kwa mfano katika dini ya Catholic, utawakuta wanaomba kupitia kwa Bikira Maria. Wanaomba kupitia kwa watu ambao ni wameshapita, departed souls. Utasikia anasema Bikira Maria utuombee, Mtakatifu Josefu utuombee, Mtakatifu Toma utuombee, kwa sababu wanaamini hiyo ni familia ya Kikristo ambao baadhi yao wako na Mungu. Na sisi hatuna tofauti kabisa na huo mpango huo, maana unaomba kupitia kwa familia ambazo zimekwenda. Na ukikuta pale, kama uliangalia vizuri, utakuta zile vigango vinavikwa nguo ambazo zina rangi tatu. Kuna black, kuna blue, kuna white, kuna red. Ile red, ile white sana sana inatumika na hawa magohu, na ile red inatumika na vaya pamoja na magohu vile vile, na ile blue inatumika na diviners, wale ambao wanatabiri, diviners. Sasa utakuta kwamba ile white tukifanya interpretation hata kwa Kikristo utakuta kwamba white is purity, alafu utakuta red inakuwa ni fire ambayo ni Holy Ghost, alafu blue inaashiria umungu, yani divinity. Kwa hivyo unaweza kusema hata zile rangi za Wagiriama zina hiyo whole Trinity ndani yake. Unaweza kupata God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, zile rangi. Isipokuwa sisi tukivaa hatueleweki. Watu wanafikiri sisi ni waganga, sisi ni wacheza ngoma, sisi ni wachawi.
Lakini hizo rangi peke yake zina maana hiyo, maana zinapatikana hata kwa madhehebu mengine wanazitumia. Sasa ni kwamba ukweli ni kwamba hivi vitu vyetu haviko tofauti sana na vile vitu ambavyo madhehebu wengine wanafanya, kwa sababu sote tunaamini Mungu ni mmoja. Na hata kabla dini zingine hazijaja Africa, sisi tulikuwa kila kabila ina jina la Mungu. Sisi tunaita Mulungu, wengine wanaita Ngai, wengine majina tofauti tofauti. Kwa hivyo ni kuashiria kwamba kabla dini zingine hazijaingia Africa, sisi tulikuwa tuna dini na tunamwamini Mungu, na Mungu ni yule yule mmoja.